السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. أيها الإخوة الأحباب، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo aya ambazo tuko nazo ni aya zinazohusu kisa cha DhulQarnayn. Allah subhanahu wa ta'ala amekizungumza kisa hiki kuanzia aya ya 83 Surat Al-Kahf. Anasema katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka an DhulQarnayn, na wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu nani DhulQarnayn. Kafi ya khitab inarudi pande mbili, wayasalunaka ay haula alyahud au wayasalunaka haula kufar Quraish. Yawezekana kwamba wanaokusudiwa kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mayahudi ama ni Makuraish, kwa sababu Makuraishi walifunga safari mpaka Madina, wakaenda kukutana na Mayahudi, wakawaambia nyinyi ni ahlu ilmin, nyinyi ni ahlu kitab, mnajua habari nyingi za manabii, habari za watu waliopita zamani, na mnajua kuhusu siri za manabii. Kwa hivyo tuelezeni kuhusu Muhammad ni vipi. Kwa hivyo Mayahudi wakawapa masali haya matatu Makuraish. Swali la kwanza tumelijibu katika aya tulizozieleza. Swali la pili ilikuwa ni kuhusu roho ni nini, na swali la tatu ni kuhusu huyu bwana aliyeelezwa katika hizi aya. Kwa hivyo ingawaje ni Makuraish wameuliza, lakini ni Mayahudi ndio waliotoa swali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul, waambie Muhammad, saatlu alaykum minhu dhikran, nitawaeleza kuhusiana na mtu huyo arrajul at-tawaf, habari zake kwa ufupi. Minhu ay baadhi ya mambo yake, siri ambazo alikuwa nazo na safari zake. Allah subhanahu wa ta'ala katika kumweleza bwana huyu alimtaja kwa jina la DhulQarnayn. Mayahudi hawakutaja jina lake, walitaja tu kwamba kuna mtu ambaye zamani alisafiri, alitembea dunia mzima, amefika mashariki na magharibi. Allah subhanahu wa ta'ala katika jawabu lake akaja na jina la huyu bwana, wayasalunaka an DhulQarnayn. Ulama wa tafsiri wanasema ma min shakhsiyatin fi kitabi llahi ta'ala waqa'a fiha al-ikhtilaf ka shakhsiyati hadha al-mulaqab bi DhulQarnayn. Ulama wa tafsiri wanasema ndani ya Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu habari zake zimekuwa na ikhtilafu kubwa kumhusu yeye mwenyewe kama huyo bwana aliyetajwa lakabu yake kwa jina la DhulQarnayn. Ulama wamekhtalifiana kweli kweli. Wanasema ulama, wala yazalu albahathatu walulama waddarisun walmuarrikhuna yabhathuna man huwa DhulQarnayn. Mpaka leo albahatha, wanazuoni ambao ni wenye kufanya utafiti mkubwa, alulama, wanavyuoni, addarisun, wasomi ambao wanasoma vitabu mbalimbali, walmuarrikhuna, na wana tarikh, bado wanatafuta kujua ukweli an shakhsiya au an tahdid Hadha ar-rajul, kujua huyo mtu alikuwa nani, jina lake alikuwa ni nani, na ametoka sehemu gani, ni mtu wa wapi. Imekuwa ni swala moja lenye khilafu kubwa. Na Qur'ani ina dasturi moja. Qur'ani imejiweka kando kabisa vitu vitatu. Qur'ani inapoelezea kisa cha mtu haihusiki na jina lake wala sehemu aliyoishi wala wakati gani alikuweko. Al-asma'u wal amkina wal azmina. Qur'ani itazungumza kisa muhimu sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huenda asitaje ni nani huyu jina lake, wala kueleza nasaba yake au mahali alipotoka na sehemu aliyoishi. Kwa nini Qur'ani isizungumzie mambo haya? Lianna al-Qur'ana kitabu hidayatin wa irshad wa laysa kitabu tarikh. Qur'ani kazi yake ni ibra na idha, ni kuwaedhea watu, watu wazingatie yanayozungumzwa, wajifunze, sio kitabu cha historia. Maana historia akieleza kuhusu mtu atakueleza kila jambo lake moja baada lingine, amezaliwa wapi, ameishi wapi, amesomea wapi, mwalimu wake alikuwa nani. Lakini hiyo si kazi ya Qur'an. Qur'an ni kitabun aziz, kinazungumza habari kwa ufupi na malengo yake ni nini. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutuambia kwamba huyo mtu jina lake ni nani, ametupa laqab, wayasalunaka an dhil qarnayn. Ma huwa tasmiyatu, ma huwa sabab tasmiyatihi bidhil qarnayn? Pengine kuna sababu kuitwa dhul qarnayn. Qarnayn lugha ya Kiarabu ni pembe mbili, qarnun ni pembe. Kwa qarnayn, dhul qarnayn akiitwa hivi na maana gani? Ulama wameeleza sababu moja kubwa, hiyo hawakutofautiana. Wanasema malikun istataa an yajuba aqtar al-ard fayasilu ila mashriqiha wa maghribiha. Huyu alikuwa ni mfalme, aliweza kutembea na kuzunguka katika ardhi akafika mashariki mpaka magharibi. Yani alikuwa ana uwezo mkubwa sana. Na kuna khilafu vile vile, akana nabiyan amla. Dhulqarnain alikuwa nani, cheo chake ni nabii ama vipi? Kuna baadhi waliomhesabu kwamba ni nabii, lakini kauli dhaifu, ulama hawaikubali. Wakatoa hoja aya ya Mwenyezi Mungu aliposema minhum man qasasna alaik wa minhum man lam naqsushum alaik. Kuna manabii wengi ambao tumekueleza habari zao, majina yao, wengine hatukuwataja, wakachukulia kwamba huyu ni nabii. Lakini wengi wamekubaliana, jumhur almufassirin, Dhulqarnain kana malikan salihan, alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mja mwema. Pengine kusoma katika aya zinazomzungumza, kuna aya inasema qulna ya dhal qarnain imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husnan. Allah anasema tulimwambia Dhulqarnain, kwa maana kwamba hapa kulikuwa na wahi baina ya Mwenyezi Mungu na Dhulqarnain. Lakini ulama wanasema la, in kana nabiyan fawahyun wa in kana rajulan salihan fa ilhamun. Yawezekana iwe ni wahi, yawezekana iwe ni ilham. Ilham Mwenyezi Mungu ni mawazo anampa. Kwa hivyo ikiwa si nabii basi ni ilham, kama vile Qur'ani ilivyotueleza kuhusu mamake Musa, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi. Si wahi kwamba aliletewa kama nabii, la, alipewa mawazo na fikra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna makanna lahu fil ard, huyu bwana Dhulqarnain ni katika waja wetu wema tulioweza kuwapa ufalme na tukammakinisha vizuri katika ardhi hii. Makanna lahu, yani tulimpa uwezo mkubwa na nguvu nyingi katika ufalme wake. Wa atainahu min kulli shay'in sababan, alafu Allah anasema tukampa Njia nyingi rahisi, analolitaka analifanya kwa ujuzi mkubwa. Mambo yake yalikuwa, yani hakuna jambo lilikuwa gumu kwake, tulimrahisishia zile njia. Hapa katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala tunapata istinbatun daqiq. Kuna mafunzo makubwa ambayo yapo katika kauli ya Allah, inna makanna lahu fil ard, sisi tulimmakinisha, yani tulimpa nguvu, tukampa uwezo, tukampa na jeshi na kila kitu. Kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala inatufundisha adabu sisi waja wake. Al-aqwiya'u fil ardh laysu aqwiyaa bidhawatihim, wale walio na nguvu, waliotawala ardhi, nguvu zile si zao wao. Innama hum aqwiya bitamkini llahi lahum, hawa wamepata zile nguvu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayejiona amemiliki, ana nguvu, ana sauti, ana uwezo, ana kila kitu, basi si nguvu zake, hafai kudai kwamba ni nguvu zake, bali ni nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Sayyidina Suleiman aliyekuwa mfalme, hajapatikana mfano wake mpaka leo na hatapatikana. Amemiliki viumbe, majini, wanadamu, anasikia lugha za wanyama, upepo unamtii amri yake yeye. Nabii Suleiman alipewa nguvu za ajabu sana. Wakati mmoja aliletewa habari kwamba kuna mfalme sehemu ya Yaman, mwanamke amewatawala watu wa Yaman na wanaabudu jua min dunillah. Hizi habari zimeletwa na Hudhud, tairun dhaif, ndege mmoja mdogo sana, lakini amemletea habari Nabii Suleiman, alikuwa hana habari ile. Nabii Suleiman alichofanya, aliandika barua kwa yule mfalme, akamtaka aje na watu wake ni Waislamu. Yule mfalme alifuatilia hii habari, akajua huyu mfalme si wa kawaida, akaamua kwenda mwenyewe na msafara wake aonane na Sayyidina Suleiman. Nabii Suleiman yuko Palestine, huyu mfalme yuko Yaman, masafa shasia bainahuma, safari ndefu sana kutoka kule mpaka huku. Nabii Suleiman alipopata habari, alipojua huyu mama yuko karibu, alitaka kumwonyesha nguvu alizopewa na Allah, ufalme wake kwamba umefikia wapi. Akataka yule mama akifika Palestine amkaribishe akalie kiti chake, kile kiti chake anachokalia Yaman kiletwe pale. Yule mama asikalie kiti kingine, akalie kiti chake. Mambo ya ajabu sana haya. Na nani anaweza kuingia katika sehemu ile, kasri yake, na ulinzi wa askari na nini, na kiti cha mfalme kinalindwa sana. Nabii Suleiman akauliza, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, nani ataniletea kiti chake we mama kabla hajafika, hayuko mbali. Ifritun min aljinn alimwambia Nabii Suleiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, nitakuletea kiti chako kabla hujamaliza kesi zako unazohukumu hapa. Nabii Suleiman anasema wewe utachelewa. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza bwana mmoja ambaye ana ilmu min alkitab, alimwambia Nabii Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea kiti kufumba tu na kufumbua, yani kama kupepesa hivi, kiti kitakuwa hapa. Akamwambia vizuri sana, na kweli ikawa hivyo. Nabii Suleiman akakiona kiti kimefika. Angalia Nabii Suleiman amesema nini? Falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Alipoona kile kiti kweli kimefika kwa muda wa haraka, asema Mwenyezi Mungu, hizi zote ni neema zake, hizi ni nguvu za Allah. Hakusema ni uwezo wangu, hadha min fadli rabbi. Kwa hivyo Allah anasema DhulQarnayn rajulun makkanahu Allahu fil ard, Mwenyezi Mungu alimpa, amemmakinisha katika ardhi, amempa nguvu katika ardhi. Na DhulQarnayn ulama wameeleza, wa atainahu min kulli shay'in sababan, Wakaeleza hizi nguvu na urahisi ilikuwa vipi. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala albasahu alhaiba. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu alimpa utisho Dhulqarnain, fala yurawi'uhu shay'un, anapoonekana yoyote anayemwona huingia hofu na yeye anamwogopa, na yeye haogopi chochote. Mwenyezi Mungu ametoa hofu katika moyo wake. Wasakhara Allahu lahu an-nura wadh-dhulmata, alafu Mwenyezi Mungu alimrahisishia mwangaza na kiza. Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu anasema wasakharna lahu riha, tuliurahisisha upepo unamsikiza. Mwenyezi Mungu anasema huyu alimpa nini? Sakhara lahu an-nur wadh-dhulm, mwangaza na giza, yani anautumia. Yakunani jundan min junudihi, ni kama askari wake muhimu sana. Dhulqarnain yahdihi an-nuru min amamihi, anapokwenda mbele yake kuna kuwa na nuru, hata ikiwa ni usiku na kwa kama mchana kwake, napiga mwangaza mbele yake. Wadhulmatu tahfadhuhu min waraihi, alafu nyuma inakuwa giza, yani anapokwenda mbele anaona na nyuma lile jeshi lake linafunikwa na giza, yani adui hawezi waona na hawezi mjua Dhulqarnain nguvu yake ilivyo. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala sakhara yadahu wa qalbahu wa nadhara, Mwenyezi Mungu akarahisisha moyo wake, mkono wake na macho yake. Fala yukhtiu idha amila amala, anapofanya jambo lolote analifanya maridadi kabisa, hakosei. Mwenyezi Mungu amempa khubra, akili na maarifa ya ajabu, anapopanga jambo lake linakwenda vizuri. Dhulqarnain katika safari zake, huyu bwana aliishi kupambana na waliomkufuru Mwenyezi Mungu waamini Uislamu, ndio kazi yake kubwa. Watu walimjua hikma yake, uadilifu wake na rahma yake, na hakuwa na haja hata na maisha yake, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatumikia wanadamu wasidhulumiwe, kuwatetea. Mwenyezi Mungu alimpa nguvu za ajabu. Wanasema ulama, idha atau fi makhadha au bahran, Dhulqarnain akija na jeshi lake mahali kuna bonde au mlima, mahali yani kuna shimo kubwa mtu hawezi kuvuka, au amefika mahali kuna bahari, nguvu aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, bana sufunan min alwahin sighar, anatengeneza briji ya haraka, nadhamaha fi saa, ana vipande vya mbao ambavyo yeye Mwenyezi Mungu alivyomjalia maarifa yake anavipanga haraka, anatengeneza briji ya haraka mara moja, wanavuka kwenye yale maji pale. Alafu akishavuka kwenye ile bahari au sehemu kuna mto mathalan, dafaa ila kulli lawhan fala yaktarithu bihamlihi, wale wanajeshi wake kila mmoja anampa kile kipande cha ubao anakibeba, yani isiwe ni mzigo utamchokesha. Wakifika mahala pengine wataka kuvuka, anatumia vibao vile anavipanga, anatengeneza njia ya kupita kwa njia rahisi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema wa atainahu min kulli shay'in sababan. Tukome hapa, tutakuja kukutana na Dhulqarnain. Amekwenda safari tatu kubwa muhimu zimeelezwa na Qur'an. Ameenda maghrib ash-shams, akaenda matli' ash-shams, alafu akaenda sehemu baina saddain. Inshallah tutamuona safari zake alikosafiri, mambo gani aliyofanya kule na alikutana na kina nani. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.